Kabla hujaolewa ama kuoa, kuwa na pesa yako, kuwa financially stable, ndio usidharauliwe juu wewe ni maskini. Ati nakupenda juu ni wewe. Hiyo ndio what? Mjifunze kukatia demu. Ati nakupenda vile uko. Kwani ako aje? Si umdanganye hata, danganya tu. Wenye mnasemanga hampendi kazi ya mtu. Kwa mwezi mnamlipanga ngapi? Na hupendi kama nani? Kama nani? Wanaume ni wale wana provide na wameweka bibi yao vizuri. Wale wanaume wamewekwa ni wamama na wanafaa kutafutiwa bra na kamisi watembee. Vaa sexy na umake sure huyo bwana amerudi kwako by fire by force. Whether anapenda ama hapendi. Ukiona IG mtu anakaa Kim Kardashian, alafu kwa real life umpate ni sura kiatu, jua tu hatembeangi na filters. Ukiona sistako amerudi nyumbani 31st December, jua anadatingi mbabas. Bibi ya mbabas amerudi na yeye ametupwa nje. Utajaribu kuwa honest, ujipate hospitali. Unaongezewa maji. Dere ako na bibi, lakini conductor anatafuta bibi, side chicks na wengine wengine wote wenye wanaweza mtaka tu. Juu Mungu alikupea bure, we peana, bora inakuletea pesa, inakufanya uishi lifestyle mzuri, we peana, juu mwili mpya tutapewa mbinguni. Wakununulianga nguo ya Christmas yenye inafanana na nguo ya shule, ndio ikifika January pia unavaa hiyo nguo mpaka grade 8. Unaona chakula ikiuzwa, unaenda kununua. Unaona dem anajiuza, unaenda kumnunua, anakumalizia hiyo pesa, unabaki maskini tena. Watu wanafikiria vile watapata pesa, maisha yao ikuwe mzuri, we unafikiria vile utafanya watu wasikie wivu. Your level of stupidity is very high. Una date dem wa ghetto, mkiwa ibada badala ya mourn vizuri kama the baby girl she is, aanza kusema inda, inda. Wanawake naturally wako expensive. Date mwenye unaweza kuafford. Ndio wache kushout ati wanawake wanapenda pesa, wanawake wanapenda pesa. Nani anapenda umaskini? Nani anapenda poverty? Got wives, usiwahi join ati bwana yako kufight familia yake. Bwana yako atasamehewa na wewe utachukiwa milele. Saa hii shule zikifunguliwa, national anthem ya wamama wa ploti ni vaa haraka. Ulifanya homework? Handkerchief iko wapi? Harakisha utaachwa na bus. Hii Kenya ukitaka kusurvive, wachana na marafiki wa Kipsigis kabisa. Watakula pesa yako na hawezi kurudishia. Wakikuomba deni hawezi kurudishia. I love the next thing. Jua kuinvest na kutafuta pesa kama Mkikuyu. Alafu uavoid kukula sana kama Waluhya. Alafu watu unafaa kuavoid kabisa ni wale watu wanasema nisaidie na simu yako, nipigie mtu, nitakurudishia. Huyo mtu hawezi kurudishia hiyo simu. Ataswap sim card yako akuibie pesa, ubaki bure. Wengine unafaa kuavoid sana ni watu wa nisaidie pesa nitakurudishia. Haezi rudisha. Avoid watu kama hao, watakurudisha sana nyuma kwa maisha. Wengine unafaa kuavoid ni watu wa kuwekwa. Wanaume wanapenda kuwekwa. Avoid kabisa. Juu atakula kila kitu kwa nyumba yako na anapenda kula sana na hakuna kitu atakuletea in return. So, hawa ni watu unafaa kuavoid sana Kenya ndio usurvive. Hakuna bibi anakunywa pombe anakuanga na bwana mmoja. Wanakuanga na bwana wengi, wa kuwanunulia pombe, wa kuwalipia nyumba na wa kuwafanyia kazi zingine. TV wanatakanga kuwatch peke yao the whole day, na ukishika remote unataka ati kuchange, wanakaa mbele ya TV ndio usichange. Na wakichukua simu yako wanataka kukaa na the whole day na wanaokoa ubaki na deni. Hakuna mtu hujua kujienjoy kama mlevi. Kila siku ni sherehe after sherehe. Kila siku ni wanawake tu. Anaweza hata mtoa kwa bar na mbebe na hata hamjui. Hii Kenya ukitaka kusurvive, avoid marafiki wa Kipsigis juu watakulia pesa na hakuna siku watarudisha, watakutumia tu vibaya. Alafu jua kuinvest na kutafuta pesa kama Mkikuyu. Hii Kenya ukitaka kusurvive, avoid marafiki wa Kipsigis, jua kutafuta pesa kama Mkikuyu na kuinvest, na wache kula sana kama Waluhya. Wanawake naturally wanakuanga expensive. So date mwenye unaweza, ndio usishinde ukishout ati wanaume wana. Una date dem wa ghetto, mkiwa ibada badala ya mourn vizuri kama the baby girl she is, aanza kusema inda inda. African parents sahii wameweka credit kuweka. Ndio watoto wanarudi shule, ndio washindange tu, "Hey, umefika wapi? Hey, umekaa na nani? Hey, hebu weka hizo vitu zako vizuri." Ai, African parents, nini nawasumbuanga? Hakuna mtu hujua kujienjoy kama mlevi. Kila siku ni sherehe after sherehe. Kila siku ni wanawake tu. Anaweza hata mtoa kwa bar na mbebe na hata hamjui. Ukionyesha mtu mapenzi vizuri na huna pesa, atakuacha tu aende ule mwenye ako na pesa. Juu huwezi kula mapenzi. Nasikia tu yes, yes kwa jirani. He, ni kama maombi imeingia kuingia. Holy Spirit ameshuka. Utamu wa mechi ni dem kupata mimba. Kama hajapata, hakuna utamu ulipata hapo. Uliwaste time yako kabisa. Ujue tu charge yako haicharge vizuri, haimfikishi 100%, na ya watchman inamfikisha 100% mpaka mbinguni narudi. Cheza na bwana wenyewe, lakini usiwahi kwa maisha yako ujaribu kucheza na bibi ya wenyewe. Siku hizi wanawake ni warembo, broke na kila saa wanahisi njaa. So ukipata mwenye anapenda kujitafutia na kuhustle, mweke vizuri. Ujue tu utapendwa, lakini visanga, vichekesho na drama haitaisha kwa hiyo nyumba. Hapo ndio utajua alikuwa just there for fun, anapenda watoto wake, bibi yake na hataki any more responsibilities. Kama mwanaume hufai kuwa na sleepless nights juu ya wanawake. Tafuta pesa, tafuta pesa. Ukishapata pesa, utaona tu venye wanawake watakupigania. Wachanga kupigania wanaume. Juu hata ukiwin the fight, bado atalala tu na the loser na wengine wengi wenye hawajui na kuletea tu magonjwa. So weka hiyo energy pahali pengine. Kwa Mwafrika, mapenzi ni kama biashara. Kama humpatii pesa, anakuacha. Kama humletei pesa, anakuacha. Mjifunze kuomba kiss kama wazungu. Sasa nilambeko mdomo ni nini hiyo? Mjifunze kuomba vizuri. Baby girl akikubamba sana, mpe mimba ndio akuwe na photocopy yako. Ukipenda wababa, zoea harufu ya jasho, uzee na harufu zote mbaya. We zoea tu, ndio ukule hiyo pesa yao vizuri. Wale mna date mabwana za watu, mnafanyanga nini msipatikane? Juu hii ni mara ya 20 nikipigwa na mabibi za watu. Unashinda ukisema unataka mwanaume ako na gari. Kila saa mwanaume ako na gari. Uko na hiyo sura ya kukaa mbele ya gari? Wanaume mnachekesha sana, mnaacha a good wife. Mpole, ametulia na mnaendea wa community mzima. Hata walevi wanapitianga hapo. Utamu haina umri, hata mashosho, wamama wanaweza kuwa tamu kuliko wasichana wadogo wadogo. Ukiwa mrembo bila akili, utakuwa tu unatumiwa na watu. Na at the end of the day, hakuna kitu mzuri umepata. Utakufa tu na maradhi mingi mingi. Siku hizi hakuna love love, ni mtoto wangu nikuje. Juu ni client after client, bora pesa.
TV wanatakanga kuwatch peke yao the whole day, na ukishika remote unataka ati kuchange, wanakaa mbele ya TV ndio usichange. Na wakichukua simu yako wanataka kukaa na the whole day na wanaokoa ubaki na deni. Boss akiwa na roho mzuri, kuna utamu wa kazi na pia kuna raha kwa kumfanyia kazi, lakini boss akiwa mbaya ndio utajua stress ni nini. Kwa hii maisha, kama huwezi afford kitu, fake it. Hizo nguo fake vaa, hizo saa fake nunua, kila kitu fake vaa, hakuna mtu ata notice. Fake it, fake it until you make it. Father in law akikulipia mahari, bibi ni wa nani? Na kuna ubaya kweli wakizoeana na bibi yako na niye ndio amekulipia mahari? Kuna ubaya kweli? Na bibi ni wa nani? Bibi ni wa nani? Mwenye amelipa mahari ama mwenye anakaa na yeye? Unaenda kulipa gari vizuri, unaambiwa watu wamejaa. Kufika kwa gari hakuna watu, ni dereva na kondakta. Alafu unauliza, kwani hakuna watu kwa gari? Kwani hawa ni ng'ombe? Watu wananunua magari, manyumba, private jet, yani waishi maisha mzuri. Nawe hapo unanunua tu bundles uwasengenye. See your life and fix your life. Kuna Queen of My Heart, alafu kuna wewe Mama Huruma, CEO of Charity, Miss Available na Queen of the Empire enye hautakikani. Valentine ya siku moja, mimba ni ya miezi 9 na HIV ni ya forever. So usiache chocolates na maua ikufanye uende kwa grave ama ukuwe single mother. Landlord Gen Z ukimwambia kutengenezea nyumba, anakuambia mfollow Instagram kwanza na usubscribe to YouTube channel yake ndio akutengenezee nyumba. Kama si hivyo hawezi tengeneza. Kuna dem ana date na ako broke, yaani unapeana bure na wengine wananunua shamba na zao. E, huoni unatumiwa vibaya? Huoni? Ukipata chance ya kudate mumamas for a soft life, usituambie ni God. Tupatie namba za marafiki wao mumamas, hata sisi tuishi soft life. Mambo ya kulala chini na mwanaume, kuishi nyumba ya mabati, kuishi nyumba ya matope, tukijiambia siku moja akikua atakusaidia, utaonyeshwa dust. Mambo ya kuanza chini na mwanaume achie wazazi wake. African moms, ukipata bwanake amecheat na mtu mguu moja ni fupi na ana limp, unapata kesho bibi yake anaanza kulimp hivyo, akifikiria bwanake anataka bibi kama huyo. Ukimwambia chakula ya mtu ilikuwa tamu, atapika hiyo chakula kila siku kila siku mpaka bwanake apologize. Siku hizi hauambiwi it's over. Unanyamaziwa, unafikiria mtu labda atakuongelesha siku ingine ama ako busy. Kidogo kidogo serikali mpya inatangazwa pale status. Unajua wewe ulitupwa vibaya sana.